Mwangaza FM.
Kila Jumatano sisi asubuhi huwa tunazungumza masuala mbalimbali ya kisheria kwa ujumla wake, na kutoka Mahakama ya Tanzania tunawaleta mahakimu hapa studioni wakitufahamisha vitu mbalimbali. Wiki mbili zilizopita tulianza mada ya sheria za ndoa, na leo tutagusa vipengele vikubwa viwili. Cha kwanza ni haki na wajibu wa wanandoa katika ndoa kisheria, lakini la pili, kipengele cha pili ni umiliki wa mali katika ndoa. Vipoje, vimekakaaje? Tupo na Adrian Msisiri, yeye ni mheshimiwa hakimu mkazi, lakini yuko Victoria Selewa ni mheshimiwa hakimu mkazi, wote kutokea Mahakama ya Tanzania, tukizungumza vitu hivi vikubwa viwili: haki na wajibu wa wanandoa katika ndoa kisheria na umiliki wa mali katika ndoa. Karibuni sana na tuanze moja kwa moja.
Asante ndugu mtangazaji pamoja na wasikilizaji wa Mwangaza FM. Kama alivyokwisha kutangulia mtangazaji wetu, tunaendeleza mada yetu ya sheria za ndoa, na leo tutaongelea vipengele vikuu viwili ambavyo amevitanguliza mtangazaji. Kipengele cha kwanza ni haki na wajibu wa wanandoa katika ndoa kisheria, na kipengele cha pili ni umiliki wa mali katika ndoa. Tukianza na kipengele cha kwanza, kabla ya kukielezea kipengele hichi, ili twende vizuri na wasikilizaji wetu, ni bora tukaeleza kwa kifupi nini maana ya ndoa. Tunapoongelea ndoa kwa mujibu wa kifungu cha 9 cha sheria yetu ya ndoa sura ya 29, inaeleza kwamba ni muungano wa hiari kati ya mwanamume na mwanamke. Muungano huu wa hiari unapaswa kuwa wa hiari kwa watu wote wawili. Pia unapaswa kuwa ni wa mwanamume na mwanamke na si vinginevyo. Lakini pia haupaswi kuwa wa maharimu, kwa maana ya kwamba haupaswi kuwa wa mahusiano ya watu ambao ni ndugu wa damu au ndugu wa karibu. Hiyo ndiyo maana ya ndoa kwa kifupi, kwa mujibu wa fungu la 9 la sheria ya ndoa sura ya 29. Tukiongelea kipengele chetu cha kwanza cha mada yetu ambayo inasema haki na wajibu wa wanandoa katika kisheria. Kipengele hiki cha ndoa kinaongelea watu hao wawili ambao wameungana kwa hiari, mke na mume, kwamba wana wajibu gani katika ndoa yao. Tukianza na mwanaume, mwanaume katika ndoa anawajibika kumtunza mke wake kwa mahitaji yote muhimu ambayo ni mahitaji ya malazi, mavazi, chakula pamoja na huduma za kiafya. Huo ndio wajibu wa mwanaume kwa mke wake. Anapaswa kumtunza kwa mahitaji yote muhimu: malazi, mavazi, chakula pamoja na afya na vinginevyo. Na hii ni kwa mujibu wa fungu la 63 kifungu kidogo cha A cha sheria ya ndoa sura ya 29, sura ya 29 ambacho kinampa wajibu mwanaume kumtunza mke wake. Lakini pamoja na kwamba huyu mwanaume ndiye anayewajibika kumtunza mke wake, wakati mwingine kwa mujibu wa sheria kifungu hicho hicho cha 63 B Kinamtaja mwanamke kwamba na yeye anaweza kuwajibika, yaani kama mbadala, lakini wa kwanza kabisa ambaye ana wajibu ni mwanaume. Ila sasa pale ambapo mwanamume atakuwa na shida ya afya ya akili au ana shida ya afya ya akili au ni mgonjwa hawezi kujipatia riziki zake au pato lake, mwanamke sasa ambaye yeye ana uwezo wa kujipatia riziki anapaswa sasa kumtunza mume wake. Hii ni kwa mujibu wa fungu la 63b kwamba pale mwanaume anaposhindwa kumtunza mke wake kwa sababu za kiafya ya akili au afya mbaya ya mwili wake, mwanamke sasa anapaswa kumtunza mume wake. Lakini haya yote yana sharti kwamba unamtunza mwanamke wewe mwanaume, au mwanamke atamtunza mwanamume kwa kadiri anavyoweza, kwa kadiri ya uwezo wake. Kwa maneno mengine ni kwamba huwezi kumtunza mwanamke kwa kiasi cha fedha au uwezo ambao wewe hauna. Kwa mfano, huwezi ukalazimishwa kumtunza mwanamke labda umpe hela ya matumizi kila wiki 100,000 wakati wewe uwezo wako ni shilingi 10,000. Kwa hiyo matunzo haya kama wajibu unawajibika kulingana na uwezo wako. Huo ndio wajibu wa mwanaume na mwanamke wakiwa katika ndoa. Lakini wajibu mwingine ambao mwanaume anakuwa nao ni wajibu wa kuwatunza watoto. Sheria ya ndoa mara nyingi inamuongelea mwanaume. Mwanamke.
Samahani kwa kukatiza, kabla haujagusa hapo kuhusiana na wajibu wa mume kutunza watoto, nikukumbushe unaweza kutuandikia kupitia 0735 78 78 20 kama una swali lolote unatanguliza hapo. Tunazungumza leo sheria ya ndoa ambayo tulianza wiki mbili zilizopita. Leo tunagusa vipengele vikubwa viwili, haki na wajibu wa wanandoa katika ndoa kisheria, lakini tunagusa vile vile umiliki wa mali katika ndoa kwa ujumla wake. Mimi natamani kabla hatujavuka kwenye huduma za watoto hapo, umezungumza kwa upana juu ya baba ama mwanaume kwenye ndoa ana wajibu wa kuweza kutoa huduma kwa mke wake kwa ujumla. Kuna ile hali ambapo mwanamke ama mama anaona uchumi wa nyumbani umetetereka ama umekuwa mdogo ama umekuwa dhaifu ama umeshuka, ana request talaka ama kuvunjika kwa ndoa. Kisheria ipoje hiyo?
Asante ndugu mtangazaji. Tukisema kwamba mwanamke labda anaomba talaka kwa sababu uchumi umetetereka, hiyo tukiangalia kwenye fungu la 107 la sheria ya ndoa sio sababu ya kuomba talaka. Na ndio maana pale kwenye maana ya ndoa imeelezwa kwamba ni muungano wa hiari ambao umekusudiwa kwa maisha yenu yote. Na ukienda mbali zaidi kwenye viapo vya kidini wanasema kwa shida na raha. Kwa hiyo kwenye swala la kutetereka kwa uchumi sio sababu ya kuomba talaka. Labda kama itatokea kwamba huyu mmojawapo labda yeye ameamua kutumia mali za familia au za ndoa vinginevyo akasahau wajibu wake. Hapo sasa unaweza ikawa sababu ya kuomba talaka au ndoa kuvunjwa. Lakini pia kuna kitu ambacho nataka pia kukijua. Tunasema kwamba huyu mwanamke hii haki yake ya kutunzwa, pale ambapo mwanaume ana uwezo na ameshindwa kuitekeleza, huyu mwanamke ana haki ya kwenda kudai kwenye vyombo vya kisheria, ikiwa ni pamoja na mahakama, kwamba kwenda kudai matunzo yake. Lakini cha msingi ambacho lazima tukizingatie ni kwamba haya matunzo ambayo unayaomba yalingane na uwezo wa mwanamume. Usiombe matunzo ambayo huyu mwanaume hana uwezo nayo. Hicho ndio kitu cha msingi. Kwa hiyo swala la kutetereka kwa uchumi inakuwa ni sehemu ya maisha ambao kwa viapo umesema kwa shida na raha. Kwa hiyo huwezi kuitumia kama sababu ya kwenda kuomba talaka.
Tuendelee.
Tukiendelea na kipengele cha pili ambacho ni matunzo ya watoto. Katika matunzo ya watoto sheria pia inasisitiza kwamba ni huyu mwanamume ndiye anayewajibika kuwatunza watoto kwa mahitaji yote muhimu, mahitaji ya chakula, malazi, afya na elimu. Na hapa tunasema kwamba huu ni wajibu wa kisheria kwa mujibu wa fungu la 129 la sheria ya ndoa. Lakini wajibu huu unaingia pia kwenye makosa ya jinai, kwenye sheria ya makosa ya, tunasema sheria ya kanuni ya adhabu ambayo ni sura ya 16. Kwenye fungu la 189 na 188, kwenye fungu la 166 na 167 la kanuni ya adhabu, inatoa adhabu kwa mwanamume kwamba ameshindwa kutekeleza jukumu lake la kuwatunza watoto, kwa maana ya kwamba ameshindwa kuwatekelezea mahitaji yao muhimu na amewatelekeza. Kwa hiyo mwanaume anaposhindwa kuwatunza hao watoto kwa mahitaji yao muhimu, yaani mavazi, chakula, malazi, elimu, anaweza akashtakiwa kwa mujibu wa fungu hilo la 166 na 167 kanuni ya adhabu sura ya 16. Kwa hiyo sio swala tu la kwamba utatoa matunzo ukitaka ama usipotaka usitoe. Hapana, sheria inakulazimisha na inaweza ukaadhibiwa au ukawajibika kwa kosa la kuwatelekeza watoto. Lakini pia ukiangalia kwenye sheria ya mtoto, sheria ya mtoto ya mwaka 2009 sura ya 13 pia inasisitiza hivyo hivyo kwenye fungu la 189 na fungu la 188 kwamba ni wajibu wa baba kuwatunza watoto kwa mahitaji yale muhimu ambayo nimekwisha kuyaeleza. Kwa hiyo hizo ndio tunasema ni wajibu wa wanandoa ambao wanaishi kwenye ndoa yao, wanapaswa kutimiza wajibu huo. Tukienda sasa kwenye mada ya pili ambayo tunaongelea umiliki wa mali kwa wanandoa. Tunasema kwamba mume na mke wanapokuwa kwenye ndoa, mali inayopatikana kwa jasho la pamoja inahesabiwa kwamba ni mali ya wanandoa. Mali inayopatikana kwa jasho la pamoja inahesabiwa kwamba ni mali ya wanandoa. Lakini hiyo ni dhana kwamba hii mali inaweza ikawa ya wanandoa kwa asilimia 50 kwa 50. Lakini dhana hii ni dhana ambayo inaweza kukanushwa, kwa maana ya kwamba hii mali inayopatikana wakati watu wanaishi kama wanandoa, wakati mwingine inaweza ikapatikana kwa jasho la pamoja, lakini isiwe ni 50 kwa 50. Inaweza ikawa ni 70 kwa 30 au 60 kwa 40 au 20 kwa 80, inategemea kwa mchango wa kila mmoja. Sasa hii upatikanaji ambao tunasema ni jasho la pamoja, mara nyingi unakuja kuangaliwa Pale ambapo ndoa sasa labda imelegalega, kwa maana ya kwamba ina shida, ina mgogoro ambao ule mgogoro ukifika mahakamani na kwa mujibu wa sheria kwenye fungu la 107 ambalo linataja sababu mbalimbali za kuvunja ndoa. Hii ndoa ikivunjwa sasa ndipo pale tunakuja kuangalia mali ya ndoa ni ipi na nani kachangia asilimia ngapi. Kwa hiyo ndoa inapovunjwa kuna mambo ambayo yanaambatana na uvunjwaji wa ndoa, ikiwa ni kugawana mali za ndoa pamoja na matunzo. Kwa hiyo ndoa inapovunjwa, swala la matunzo tena linakuja. Wewe mwanaume pia unawajibika kuwatunza watoto baada ya ndoa kuvunjika, na sio watoto tu, na yule mwanamke ambaye mmeachana utamtunza mpaka pale ambapo itaonekana ataweza kujitegemea mwenyewe au ataolewa na mwanaume mwingine. Kwa hiyo kwenye kugawanya mali inagawanywa kulingana na mchango wako katika upatikanaji wa mali. Lakini pia katika hizi mali kuna uwezekano kabisa kwamba wakati mnaoana kila mmoja alikuwa na mali yake kabla ya kuoana. Kwa hiyo kama ulikuwa na mali kabla ya kuoana, iwe ni wewe mwanamke au wewe mwanamume, bado ile mali inabaki kuwa ya kwako binafsi. Ndoa haiwi sio kanuni kwamba kwa sababu umeoana hata mali ambayo uliipata kabla inakuwa mali ya pamoja. Hapana, inabaki vile vile kwamba ni mali ya mtu mmoja. Lakini pia mkiwa kwenye ndoa, kuna dhana inayosema kwamba mali, kwa mfano mali isiyohamishika, kwa mfano ardhi ambayo ina majina ya wote wawili, kuna dhana kwamba hiyo mali ni ya kwenu kwa 100%. Lakini hiyo ni dhana, maana yake pia inaweza ikakanushwa kwamba sio 100%, kama nilivyoeleza kwamba inategemea upatikanaji wa jasho la pamoja na umechangia kwa kiasi gani. Kwa hiyo vile vile inaweza ikawa isiwe 50% kwa 50. Lakini pia inaruhusiwa kwamba wakati wa mkiwa pamoja, mali ambayo ina jina la mtu mmoja ambayo imepatikana wakati mkiwa ndoa ikawa inahesabiwa kwamba ni mali ya yule mtu mmoja, aidha mwanaume au mwanamke. Lakini pia inaweza pia ikawa vinginevyo kwa kuthibitisha kwamba pamoja na kwamba hii mali imeandikwa jina la mtu mmoja, lakini mali ya wanandoa hao wawili. Hiyo pia inawezekana. Kwa hiyo umiliki wa mali za ndoa kwa kifupi ni kama hivyo nilivyoeleza, lakini mheshimiwa anaweza pia akaongeza juu ya katika mada zote hizo mbili, kama kuna jambo la kuongeza anaweza kaongeza ambalo nimelisahau.
Okay, asante ndugu mtangazaji, asante Mheshimiwa Hakimu kwa kututanguliza katika mada hizo mbili. Napenda kuongeza kwenye kipengele cha haki na wajibu wa wanandoa kwa mujibu wa sheria. Mwenzangu ametangulia kueleza kuhusiana na wajibu wa wanandoa katika ndoa. Ningependa kuongeza pia kwenye haki za hawa wanandoa katika ndoa. Kwa mujibu wa sheria, haki mojawapo ni wanandoa wana haki ya kuishi kwenye nyumba ya ndoa. Na kwa mujibu wa sheria, nyumba ya ndoa ni ile ambayo mke na mume wanaishi wakati wa ndoa yao. Wanaweza wakawa na nyumba nyingi, lakini ile ambao wanaishi ndio inatambulika kama nyumba ya wanandoa. Kwa hiyo wana haki ya kuishi kwenye nyumba ya ndoa. Na hii nyumba ya ndoa, mwanandoa mmoja hawezi kuifanyia chochote, aidha kuuza au kuiweka rehani bila kupata consent au idhini ya mwanandoa mwingine. Lakini pia haki nyingine ya hawa wanandoa ni kwamba mke ana haki ya kukopa kwa kuweka rehani mali ya mume. Na hii inatokea kwenye mazingira ambayo mume aidha amesafiri au ametoroka na kushindwa kutekeleza majukumu yake ya kutunza familia. Kwa hiyo mke anaweza akaweka rehani mali ya mume kwa ajili ya kutekeleza yale majukumu muhimu ambayo kama mume angekuwepo basi ilikuwa ni wajibu wake kuyatekeleza. Kwa mfano masuala ya chakula, malazi na si vinginevyo. Lakini pia hawa wanandoa, mwanandoa ana haki ya kuingia mikataba au kushtaki au kushtakiwa kwa jina lake. Kwa kipengele hicho cha haki na wajibu wa wanandoa, basi ni hayo ambayo nimeongeza kwamba haki ya kukopa kwa dhamana ya mume, haki ya kuishi kwenye nyumba ya ndoa, haki ya kuingia mikataba binafsi au kushtaki na kushtakiwa kwa jina lake. Lakini kwenye kipengele cha umiliki wa mali, ningependa kuongeza pale kwenye mali ambazo hawa wanandoa wamekuwa wakimiliki kabla hawajaingia kwenye ndoa. Mali hizi zinaweza kutambulika kama mali za wote wawili pale ambapo hawa wanandoa wamechangia kuziboresha kwa namna yoyote au kuziongeza thamani. Kwa mfano, labda mwanandoa alikuwa anamiliki nyumba kabla ya ndoa, wakaingia kwenye ndoa na mwenzake. Kwa hiyo huyo mwenzake akaiboresha zaidi ile nyumba, ikaongezeka thamani. Maana yake anahesabika kama na yeye pia ana sehemu, ana mchango na anaweza kutambulika kama mmiliki. Pamoja na kwamba sio asilimia 50 kwa 50, lakini ana mchango. Kwa hiyo ikitokea kwamba ndoa imevunjika na swala la mgawanyo wa mali linaingia, basi anaweza kuithibitishia mahakama kwamba pamoja na kwamba hiyo mali mwanandoa mmoja wapo alikuwa anaimiliki yeye binafsi kabla ya ndoa, lakini huyu mwingine basi amechangia kuiboresha au kuiongeza thamani mali hiyo, hivyo ana haki ya kupata mgao katika mali hiyo. Asante ndugu mtangazaji, nadhani mchango wangu umeishia hapo, na kama kuna maswali basi tukitoka studio au tukiwa hapa studio mnaweza mkatupigia kwa namba yetu ya kituo cha huduma kwa mteja Mahakama ya Tanzania, namba ya bure 0800 750 247. Hata baada ya kipindi kuisha hapa studio, basi mnaweza kututafuta kwa maswali kupitia namba hiyo 0800 750 247.
Halo,
Mikidadi, habari ya asubuhi.
nzuri, karibu.
Asante. Mimi kuna kielelezo. Kwanza jina langu naitwa Bikomani. Napatikana hapa mkoani Singida katika halmashauri ya wilaya ya Itigi. Nina swali kidogo kulingana na kielelezo hapo, mtaalamu hapo amekifafanua la kuweza kukielewa vizuri. Lakini kielelezo ni kwamba nimesikia kama kana kwamba endapo mwanandoa labda mmeshawahi kuishi pamoja, mmefunga ndoa, ikatokea mkaachana, yani ile ndoa kwa maana hiyo ndoa ikavunjika, mkapeana taraka, kila mtu apite na 50 zake. Je, inaingia vipi kwenye swala la kumtunza mwanamke ambaye tayari ulishaachana naye? Nimesikia kielezo kinasema kwamba utaendelea kumtunza mpaka pale atakapoweza kujitegemea na kuweza kupata mwanamume mwingine.
Je, inaingia vipi? Unawezaje kumtunza mwanamke ambaye tayari sio mke wako tena? Mimi hapo sijaelewa vizuri, na nilikuwa naomba wanieleweshe kidogo. Asanteni sana studio.
Asante, asubuhi njema, tunakushukuru sana. 0735 78 78 20. Salma anasema mume kuweka hela kwa mama yake na kuweka akiba huko, je, inaruhusiwa kisheria? Sawa, wamelinukuu swali, watakujibu baadaye. Anasema jina langu anaitwa Zawadi. Anasema sijazaa mtoto, siwezi kupewa mali, nimefunga ndoa halali na inatambulika kisheria. Asante. Anasema wapo makabila hawaoi mke mpaka apate mali ndiyo anaoa mke. Swali, mke ameolewa akifia kwenye hizo mali, labda ukitokea mfarakano, je, huyu mke atadai nini kati ya mali hizo? Naomba nijibiwe. Asante, ingawa hujanitajia jina lako. Anasema anaitwa Vale, anapatikana maeneo ya Msikiti Mpya. Anasema je, kama umefunga ndoa na mkeo alafu ikatokea hamjapata watoto, ukatokea mfarakano na mkawa mmeachana na kugawana hizo mali, je, ndo inakuwa imeisha hiyo tena? Ama hizo mali pia unatakiwa ugawane nusu kwa nusu? Hakimu, unaposema mchango wa hizo mali, tunaanza kuhesabiana nilichangia kiasi gani. Tuweke sawa hapo ili tuweze kuelewana. Anasema ndugu wakili, samahani, nipo nje kidogo ya mada. Mimi kuna mwanaume nipo naye ila hatujazaa, tunaishi pamoja, lakini huko nyuma huyo mwanaume aliwahi kuishi na mwanamke bila ndoa, wakapata watoto wawili, lakini mwanamke akawa ameondoka, akaenda kwa mwanaume mwingine na akaolewa. Mimi sasa naishi hivi na huyu mume wangu. Je, haki kisheria inatutazamaje hapo? Laurencia ndo ameandika hivi. Asante. Anasema kwa mfano mimi nina ng'ombe zangu, naishi kwenye nyumba tu ya udongo, lakini baada ya kuoa nikauza zile ng'ombe zote, nikanunua kiwanja, nikajenga nyumba kubwa, nyumba nzuri sana na kupata vitega uchumi vingine. Je, hiyo nyumba inakuwa ya wote? Na kama ya wote kivipi wakati zile ng'ombe ni zangu? Yohana anaandika hivyo. Asante. Jimoga anasema nampenda mke wangu ila kumekuwa kuna watu wanatuambia tuachane. Je, ninaweza kuwashtaki? Asante. Ngosha anasema mfano mume na mke kati ya mmoja wao, mke amechukuliwa na Mungu, mume akapata mchumba mwingine na akiwa amekamilisha taratibu na mali zote za harusi, mume akapata ajali akafariki dunia akiwa bado hajakamilisha ndoa na kumwacha yule binti na ujauzito wa miezi 3. Je, huyu mtoto akizaliwa katika mali itakuwaje? Maana kuna ukatili unafanyika huko na uona. Haya, sawa. Nawapongeza sana kwa elimu ya ndoa, mwenye masikio asikie na kuona. Ndugu amejaa. Sijaelewa hapo. Mrs. Jumbo niandikie tena. Sema mimi nimeolewa ukewenza, tumenunua kiwanja kikubwa tu, mke mkubwa akaandika jina lake wakati kiwanja hiko hakipo kwake. Je, ni haki au ndo unanyanyaswa? Haya, sawa. Anaitwa Yusuf. Hivi hakuna njia ya kuwafanya watu wasiwe na tabia ya kuachana? Naona tumeanzisha umasikini. Kwa mfano mimi nilipoachana tu nimekuwa masikini. Asante Yusuf. Anasema binadamu wa kwanza haya, sawa, asante. 0735 78 78 20. Messages ziko nyingi, simu zinaingia kweli kweli. Naomba tuzipitie kwanza hizi, muda ukiruhusu tutajibu na hizo zingine. Karibuni.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa kuanza na Tuanze na swali la kwanza. Anasema huyu msikilizaji wetu wa kwanza kabisa anauliza kwamba endapo tumefunga ndoa na ndoa imevunjika, halafu iweje yule mwanamke ambaye nimemwacha niweze kumtunza tena wakati tumeshaachana? Ni kama nilivyoeleza kwamba mkiachana kwa mujibu wa sheria ya ndoa, yule mwanamke mliyeachana utaendelea kumtunza mpaka atakapoweza kujitegemea au kujitafutia riziki zake au pato lake ili aweze kuendeleza maisha yake, au pale atakapokuwa ameolewa na mwanaume mwingine. Hii ni kwa mujibu wa sheria kwamba huyu mwanamke mmeachana, huenda mmeachana katika mazingira ambayo yeye bado hana uwezo wa kujitegemea maisha. Kwa hiyo ili aweze kuendeleza maisha yake ajipange, sheria imeweka hivyo kwamba lazima mwanaume amtunze huyu mwanamke mpaka atakapoweza kujitegemea, kuendeleza maisha yake, na pia labda pale atakapoolewa tena. Hii ni kwa sababu tu kwamba tunamlinda huyu mwanamke, ni sheria inajaribu kumlinda ili asinyanyasike au asipate tabu kwamba kwa sababu ndoa imekufa aishi maisha ambayo hayatapendeza. Lakini ni kama anaweza kujitunza, sio lazima kufanya hivyo. Maana yake mnaweza mkachana na mkiwa mmegawana, kila mtu akiwa na uwezo, hii sababu ya kumtunza inakuwa haipo. Kwa hiyo ni pale inategemea kwamba mliachana katika mazingira gani na huyu alikuwa na mmemwacha katika hali gani. Kama hali yake sio nzuri, sheria inafanya hivyo kwamba umtunze, ajipange ili maisha yaendelee. Ni katika kumlinda mwanamke. Swali lingine anasema, inawezekanaje kuweka pesa kwa mama? Je, inaruhusiwa kisheria? Kuweka kwa pesa kwa mama, hapa hajafafanua vizuri kwamba ameweka kwamba ni hela za wanandoa zimeenda kuwekwa kwa mama au ni hela za huyu mwanandoa mmoja ameweka kwa mama, haijaelezeka. Lakini tumeelezea katika umiliki wa mali kwamba hata kama mkiwa wanandoa, kwa mujibu wa sheria kifungu cha 58, kifungu cha 59 kinaeleza kwamba mkiwa wanandoa kwenye sheria ya ndoa kifungu cha 58 59 kinaeleza kwamba hata mkiwa wanandoa kila mmoja anaweza akawa na mali yake. Akawa na mali yake. Sasa inategemea huyu alikuwa anaweka pesa kwa mama yake ilikuwa ni hela za kwake alizotafuta yeye au ni hela za ndoa. Kama ni za kwake zitabaki kuwa za kwake. Kama ni hela za wanandoa kwa pamoja, hata kama ameziweka kwa mama bado zitahesabika kwamba ni za wanandoa. Japokuwa swali lake hajaliweka wazi kwamba hizi hela zimepatikana vipi, zimepatikana kwa pamoja au zimepatikana kwa upande mmoja, kwa sababu sheria inaruhusu kwa mujibu wa hiyo fungu la 58 la sheria ya ndoa sura ya 29 na 59 linaeleza kwamba hata mkiwa kwenye ndoa unaweza ukamiliki mali ambayo ni binafsi. Swali lingine anasema kwamba wamefunga ndoa lakini hajazaa. Hili limerudiwa kama mara mbili mara tatu kwamba amefunga ndoa lakini hajazaa, je, anapata mali? Na lenyewe halijajitosheleza vya kutosha. Angesema anapata mali wakati gani? Wakati wa labda mwanaume amekufa au wakati ndoa imekufa, hajaeleza. Ila kama ni ndoa inapokufa, hata kama hujapata mtoto, kama mlipata pato la pamoja, haki inabaki pale pale kwamba ni mali ya wanandoa, kwa hiyo mnagawana. Hata kama ni wakati labda mmoja amefariki, tukienda kwa swala la mirathi, wewe uliyebaki hata kama hujazaa mtoto bado una haki ya kupata mali kama mrithi au mnufaika wa mirathi ya mwenza wako ambaye alikuwa mwanandoa, lakini iwe ni ndoa ambayo imetambulika. Swali lingine
Naomba niendelee hapo kwenye swali lingine, ndugu mtangazaji. Kuna msikilizaji wetu ameuliza kama ni lazima mgao uwe nusu kwa nusu. Kwa mujibu wa sheria na kwa namna ambavyo tumekwisha kueleza kwamba ikitokea swala la mgawanyo wa mali, mahakama itaangalia mchango wa kila mmoja Kwenye upatikanaji wa ile mali ambayo inahusika. Kwa mfano, watu wawili wako kwenye ndoa na ndoa imeingia mgogoro, wamefika mahakamani kwa ajili ya talaka, na baada ya talaka sasa linakuja swala la mgawanyo wa mali. Pengine mume ndio alikuwa mfanyakazi, labda mke alikuwa mama wa nyumbani. Na kitu kinachogombaniwa labda pengine ni nyumba ile ambayo walikuwa wanaishi wale wanandoa. Maana yake mahakama itaangalia mchango wa kila mmoja. Pengine baba alikuwa anatoa pesa kwa ajili ya kutengeneza nyumba, lakini mama alikuwa anafanya majukumu mengine ya kutunza familia, usafi na kuhakikisha mazingira ya nyumbani yanakuwa vizuri. Kwa hiyo yule mama naye ana sehemu katika mchango kwenye ile mali husika. Haiwezi kuwa asilimia 50 kwa 50, lakini angalau amechangia katika kuboresha au katika kupata ile mali. Kwa hiyo sio lazima iwe 50 kwa 50. Ushahidi utaonyesha nani amechangia kwa kiasi gani na ndipo mgao utafanyika. Kuna msikilizaji mwingine ameuliza kwamba amejenga nyumba baada ya kuuza ng'ombe wake ambao alikuwa anamiliki kabla ya ndoa. Sasa inakuwaje tena hiyo mali iwe ya wote wawili? Nimeshatangulia kusema kwamba haki mojawapo ya wanandoa ni kuishi kwenye nyumba ya ndoa. Sasa kama hawa watu wawili wameoana, mwanaume akauza ng'ombe wake ambao aliwapata kabla ya ndoa, akajenga nyumba, wakaishi. Kitendo tu cha kwamba ameoa, anaishi na yule mwanamke ndani ya ile nyumba, hiyo ni nyumba yao wawili. Na kukitokea sasa mgogoro katika ndoa kwamba wanataka kuvunja ndoa, na sasa mgao utakuwaje ikiwa huyu mmoja aliuza ng'ombe wake ambao aliwapata kabla ya ndoa akajenga nyumba, basi mahakama pia itaangalia mchango wa kila mmoja katika aidha kuboresha au kukipa thamani kile kitu au ile mali ambayo ni ya wanandoa. Lakini pia tulitangulia kusema kwamba kwenye ndoa mali inaweza ikawa na jina la mmoja wapo. Sasa itakuwa jukumu la yule mwingine, mwanandoa mwingine, kuthibitisha kwamba pamoja na kwamba mali hii ina jina la mwanandoa huyu, lakini na yeye ana mchango kwenye upatikanaji wa ile mali. Kwa hiyo mahakama itakachoangalia ni mchango wa upatikanaji wa mali za ndoa bila kujali kwamba ina jina la mmoja au ina majina ya wote wawili.
Swali lingine, kuna msikilizaji wetu anasema kwamba nimeishi na mwanaume sijazaa mtoto. Anasema hatujazaa mtoto, tunaishi pamoja, lakini huyu mwanaume alishawahi kuishi na mwanamke huko nyuma ambaye wana mtoto, sheria inasemaje? Wana watoto, sheria inasemaje? Hili swali pia kama tukiongelea mgogoro wa ndoa, kwa sababu leo mada yetu inahusu ndoa, tuashumu kwamba anaongelea kwamba anaishi na mwanaume na tuashumu kwamba labda ni ndoa, lakini huyu mwanaume alishawahi kuishi na mwanamke mwingine huko nyuma wakapata watoto, ila hawa hawana mtoto. Anasema sheria inasemaje? Kama huyu mmefunga ndoa na mwanaume lakini huko nyuma alishakuwa na mwanamke mwingine na watoto, huyu hawajazaa, sheria inabaki pale pale. Tukiongelea migogoro ya ndoa, hata kama haujazaa mtoto, ikitokea mgogoro na ndoa ikavunjika, inabaki haki zile zile, kwamba kama kuna kugawana mali, mnagawana kulingana na jasho la pamoja. Kwa hiyo bila kujali kwamba alishaishi na mke mwingine na watoto, tunapoongelea migogoro ya ndoa, mali za ndoa ni za wanandoa, hazihusishi watoto. Kwa hiyo itabaki vile vile kwamba wao Ndoa yao kama imevunjika, watagawana mali yao ya ndoa ambao wamepata kwa pamoja, au ama kwa ilipatikana kwa upande mmoja lakini ikaboreshwa wakati mkiwa kwenye ndoa. Swali lingine anasema, nampenda mke wangu lakini kuna watu wanatushawishi tuachane, je, naweza kuwashtaki? Hapo kidogo sijaona kwamba wanawashawishi kwa namna gani. Kama ni ushawishi ambao unaingia kwenye makosa ya jinai, huyu anayelalamika anaweza kushtaki. Inategemea ni ushawishi wa namna gani. Kama ni ushawishi unaoingia kwenye makosa ya jinai, unaweza kushtaki. Lakini kama ni ushawishi tu wa kawaida ambao hauingii kwenye kosa la jinai, hakuna, huwezi kwenda kumshtaki huyo unayemlalamikia.
Kuna msikilizaji mwingine aliuliza kuhusiana na kwamba wameolewa wake wenza, yani ni mke zaidi ya mmoja. Sasa mmoja amenunua kiwanja, alafu mke mwenzie, mke mkubwa akaandika jina lake. Anaulizia haki yake ni ipi. Kama ambavyo tumetangulia kusema au katika mada zilizopita, kuna ndoa ya mke mmoja na ndoa ya wake wengi. Na huyu amesema yeye ameolewa kwenye ndoa ya wake wengi, lakini amenunua kiwanja, mwenzake akaandika jina lake. Sasa hakueleza hapa haki yake kwa wakati upi. Lakini kwenye swala la umiliki wa mali tumezungumzia kuhusiana na umiliki wa mali binafsi na umiliki wa mali za pamoja. Sasa itakuwa jukumu la huyu ambaye anasema kiwanja ni cha kwake kuthibitisha kwamba hicho kiwanja ambacho amenunua ni chake na ni kwa nini huyo mwenzake ameandika jina lake kwenye kiwanja ambacho amekinunua yeye. Kwa hiyo hapo kutakuwa na vitu vya kuthibitisha kwamba ni kwa namna gani hiyo mali ni ya kwake.
Kwa kumalizia na maswali mawili ya mwisho ambayo yameulizwa, kuna swali linasema, tulikuwa katika mahusiano, tunajiandaa kwa ajili ya ndoa, ndoa haijakamilika, nimeachwa na mimba, mwenzangu amepata ajali amekufa. Je, inakuwaje? Hapa nafikiri kwa sababu hakuna ndoa hapa, hatuongelei habari ya kwamba huyu mwanandoa atapata nini ambaye kwanza hawajaoana, walikuwa kwenye maandalizi, lakini ameongelea habari ya mimba. Hasa hapa kwa sababu mmoja amekufa, hapa moja kwa moja tunaenda kwenye mada inayohusu mirathi, kwamba huyu mtoto aliyeachwa kama ni mtoto wa marehemu, manake atapata mali kama mrithi. Lakini huyu mwanamke bado hajatambulika kama mwanandoa. Amesema yeye mwenyewe kwamba walikuwa kwenye mahusiano, wanajiandaa, ndoa haijakamilika, akaachwa, mwenzake amepata ajali, amekufa, ameachwa na mimba. Huyu mtoto atakapozaliwa atatambulika kama mtoto wa marehemu na atanufaika kwa platformu ya mirathi. Swali lingine, je, hakuna njia ya kufanya watu wasiachane kwa sababu kuachana tunatengeneza umaskini? Hakuna njia ya moja kwa moja ambayo labda sheria imetaja, lakini ukiangalia hata ile maana ya ndoa ambayo imeelezwa na sheria yetu, fungu la 9, sheria ya ndoa sura ya 29, imesema kwamba ndoa kama ndoa ni muungano wa hiari kati ya mwanamke na mwanamume ambao muungano huu umedhamiria kudumu kwa maisha ya wanandoa hao, maisha yao yote, kudumu kwa maisha yao yote. Maana yake ni kwamba mpaka watakapofika mwisho wa maisha yao. Sasa anaposema hakuna njia ambayo inaweza ikazuia watu wasiachane, nafikiri ni swala la wao wenyewe kama walivyofanya viapo vyao kwamba katika shida na raha watavumiliana hadi mwisho wa maisha yao, kama maana ya ndoa inavyosema kwamba imedhamiriwa kudumu kwa maisha yao yote. Wakiweza kufanya hivyo, kuvumiliana, Mpaka mwisho wa maisha wao. Nafikiri hiyo ndiyo njia pekee ambayo inaweza kuzuia ndoa isivunjike, lakini hakuna njia ambayo hakuna kanuni ambayo unasema kwamba kanuni hii inazuia kwamba ndoa isivunjike. Asante ndugu mtangazaji.
Sawa, muda umekwenda kweli kweli. Tumezungumza mambo mengi mazuri leo, sehemu yetu ya tatu tukigusa kwa heshima na taadhima kuhusu haki na wajibu wa wanandoa katika ndoa kisheria, umiliki wa mali katika ndoa na kwa ujumla. Tumekuwepo na Mheshimiwa Adrian Msisiri, hakimu mkazi, pamoja na Victoria Salewa, hakimu mkazi kutokea Mahakama ya Tanzania. Karibu sana. Wiki ijayo tena tutaendelea na mada hii hii, usitoke.